Ukiambiwa fanya hip hop wewe unasema hip hop haiuzi, lakini hip hop inawapeleka marapa international, sema kimataifa, au sio? Msanii wa rap bongo ambaye anakwenda kwa jina la Frida Amani amekuwa msanii wa kwanza kupata mwaliko wa kushiriki katika mkutano mkubwa zaidi duniani ambao unakwenda kwa jina la Next. Mkutano huu umeandaliwa na kituo kikubwa cha utangazaji cha nchini Uturuki ambacho kinakwenda kwa jina la Turk Radio and Television TRT. Mkutano huu umealika vijana kutoka kila pande ya dunia, kwa Afrika ikiwakilishwa na Bongo kwa maana ya Tanzania, Somalia, Nigeria pamoja na Afrika Kusini. Malengo ni kuweza kupata mtazamo wa pamoja wa nini kinafuata na majukumu ya vijana katika kila nyanja. Sasa Bongo Female Rapper Frida Amani ameshiriki kwenye mada inayozungumzia namna gani sanaa na utamaduni vinaweza kuleta mabadiliko katika jamii, akiwa pamoja na msanii wa uchekeshaji mtandao kutoka nchini Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la Mariam Apaokagi Green maarufu kama Taaooma na Mark Mataati kutoka Palestina. Katika kuchangia, Frida Amani amesema kwamba mziki wa hip hop umempa nafasi ya kuweza kuzungumza kile ambacho anataka kukifikisha katika jamii bila kujali utakipenda au hutokipenda. Kikubwa ni kuhakikisha ujumbe sahihi kwa jamii. Pia ameelezea namna gani mziki wa hip hop unaweza kuleta mabadiliko katika jamii na kuhamasisha watu wote wenye vipaji kutumia kufanya mabadiliko kwenye jamii zao, ikiwa ni pamoja na kuvunja utamaduni usi. Mwisho kabisa, Frida Amani pia amesema kwamba imekuwa ni wakati mzuri zaidi kwake kuweza kushiriki jukwaa hili la vijana, kwani amejifunza mambo mengi zaidi na kupata ufahamu zaidi. Anaamini kwamba atatumia alichojifunza hapa kwa manufaa ya vijana wa Tanzania kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Sasa door to door ya The Splash ya Ebony FM imeonelea vema kupiga story na mwanadada Kidosho kwenye lamara ya rap bongo ambaye anakwenda kwa jina la Frida Amani, ambaye ana isma kinasi poa sana kwenye dojo hii. Na kitu cha kwanza ambacho nimetaka kukijua kutoka kwake, atupitishe kuhusu mwaliko wa Next umejikita kwenye nyanja ipi?
Wagwan wagwan. Next ni jukwaa ambalo linakutanisha vijana duniani kote kuzungumza mambo ambayo yanahusu jamii yao na jinsi gani wanaweza kusaidia. So kwa upande wangu mimi nilienda kama msanii na jinsi gani sanaa inaweza ikabadilisha jamii kwenye levels tofauti tofauti. Na mimi obviously ni picha kamili ya kwamba sanaa inaweza kubadilisha jamii, na wimbo ambao ni Madam President, na message ambapo iliyoko kwenye ule wimbo ni kumpa binti nguvu. Lakini sio tu hiyo, nina nyimbo za mazingira nishafanya na kukumbusha watu namna gani ya kutunza mazingira yetu. So project nzima ilikuwa hivyo, na mimi ndo nilikaa kwenye nyanja hiyo.
Frida Amani, uwakilishi huo utakuwa na tija gani kwako pamoja na jamii ya Kitanzania?
So kupata nafasi kama kwenye forum kubwa kama hizi inakusaidia kuwa exposed kwa mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye nchi mbalimbali za watu ambao unaweza ukayatumia Tanzania. Lakini ukiwa mwakilishi pia unaweza ukapeleka vitu ambavyo wewe unavitoa kwenye nchi yako kuvipeleka kule, na ukawa unafanya kama tourism at one point or another. So tija katika jamii yangu ya Tanzania ni kwamba vitu ambavyo nimekutana navyo, nilivyojifunza, naamini mimi naenda kuvifanyia kazi, so vinaenda kuleta mabadiliko kwenye Tanzania yangu. Kauli ya kwamba ukiwa kupata nafasi ya kuwa exposed ni jambo la muhimu sana, ni kweli. So I am exposed. Nilipata nafasi ya kuwa exposed kwa visionaries, nilipata exposure ya viongozi wadogo wenye targets kubwa za nchi zao. So kujifunza pia namna gani uzalendo unaweza uka play part kwenye kubadilisha mambo mengi katika jamii yako. So hivyo ndio vitu ambavyo nimevipata na naamini vitakuwa tija kwenye jamii yangu.
Na pengine yafaa kufahamu kwamba ni kigezo gani kimetumika kupata mwaliko huo.
Kigezo kikubwa zaidi ni ile ni forum ambayo inaangalia vijana ambao wanafanya mambo makubwa kutoka nchini kwao. Vijana ambao wanafanya vitu kwa ajili ya kuisaidia jamii zao. Mimi ni msanii lakini pia na projects mbalimbali za kijamii na projects za mazingira. Nimekuwa nikifanya kazi kuhusiana na nature based solution kama Kisiki Hai kwa muda mrefu sana, lakini pia nina project ya Mtoe Gizani ambapo nilianza na Mtoe Mama Gizani. Nimezunguka kwenye vijiji mbalimbali, tumefunga sola ambapo kwa zile sehemu hapakuwahi kuwa na umeme kabisa. So hizo ni vitu vikubwa ambavyo navifanya vyenye story kubwa kutokea kwenye nchi yangu. Naamini ndo kigezo kikubwa kilichotumika ni wale watu ambao wanafanya mambo makubwa kwenye jamii zao.
I got you, Frida Amani. Umekuwa ni mtu wa kupafu TF8 angani kwenda mataifa kwenye mikutano kama hiyo. Mwaka jana ilikuwa South Africa, mwaka huu imekuwa nchini Uturuki. Connection hiyo imekujaje?
Connection nachoweza kusema ni kwamba ni kutambua tu mazingira yako Lakini pia kuto limit uwezo wako wa kisanaa, kuweza kufanya sanaa zaidi ya ku entertain watu, lakini pia kutoa msaada kwenye levels mbalimbali. So naamini hiyo ndio connection kubwa na ndio ndivyo ambavyo imekuja. Sehemu kama Marekani nilienda kwa sababu ya nilipata nomination ya tuzo kuhusiana na mazingira. Nilifanya wimbo wangu wa Kisiki Hai ukawa nominated Marekani kwenye tuzo za mazingira. So hiyo ndio ilikuwa sababu connection yangu kwenda Marekani. Huku ni mwanajamii lakini ni msanii, na nilienda kama msanii ambaye anafanya vitu kwa ajili ya jamii yangu.
Huko unakoenda imekuwa rahisi kiasi gani kuutangaza mziki wa Tanzania? Tusimulie kidogo, hali ikoje?
Oh yes, naenda kukutana na vitu vingi sana, lakini of course watu ni rahisi sana kutangaza mziki wa Tanzania ukiwa umepata nafasi kama hizi, kwa sababu watu wakikuona, wakikusikia, wakiwa wanazungumza, wanatamani kujua huyu anatokea wapi, anafanya nini, na anapofanya wanafanya wengine kama yeye kwa aina gani, tunaweza kufanyaje na sisi tukaingia kwenye hiyo sehemu. So imekuwa rahisi kufanya hivyo, na nashukuru Mungu nimepata hizi nafasi, kwa sababu kila nikitoka najikuta ninaongeza mashabiki wa aina tofauti. Si tu kuwa na mashabiki wa Tanzania au Afrika Mashariki, lakini hata wa nchi mbalimbali, kwa sababu wanavotoka pale wananifuatilia, wananifollow, wanaingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, wananijua mimi ni nani, wanaona kazi ninazozifanya, kwa hiyo inakuwa imekaa hivyo.
Yes, bwana, hivi ndivyo ambavyo tumeisebenza door to door ya The Splash ya EBONY FM. Mimi naitwa Chris B 2024 The Splash Sheshe.